Hiyo binadamu anakuwa na hali ya kimungu. Ndio maana wakati mwingine Biblia inasema kwamba ninyi ni watoto wa Mungu. Umebeba karata ndani yako zenye uungu wa Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwamba huu ukuaji ambao nauona ni ukuaji ambao unatoka kwako au ni ukuaji ambao uko nje ya kusudi lako katika maisha yangu.
Injili nje ya kuta za kanisa.
Naitwa Esta. Nilikuwa natokea Mbagala, natokea Misheni. Kwa Misheni tukahama Misheni tukahamia hapo mbele. Kuhamia kuna mama nyumba siku ya kwanza akaniambia, vipi Magi? Nikamwambia poa. Ndio anaitwa jina langu Magi. Nikamwambia basi siku hiyo akaniambia twende kanisani. Nikamwambia mimi kanisani siendi. Nilikuwa ananiforce kama nini niende kanisani. Twende kanisani, nikamwambia haya, haina shida. Tukaenda kanisani. Sasa kuna mdada alikuwa mmoja tukaenda naye kanisani. Tukaenda kanisani siku hiyo askofu anaombea, nilikuwa nasikia kama kichwa kinaniuma alafu nahema kwa shida kama nini. Haya. Sasa natamani sana niende pale mbele nikaombewe, lakini wale wananiambia usiende kuombewa wala nini. Baada imeisha tukaondoka. Siku ya pili yake hivyo hivyo nikaenda kanisani, nikasema haiwezekani, kwa na mimi nikaenda kaombewe. Yaani ila naombea watu wengine bado hawajanishika mimi. Yaani kwa najisikia vibaya kama ni haja kanishika mimi. Nimedondoka sana sana kwa nasumbuliwa na tumbo. Sasa siku kuna siku nimelala usiku, nikaota bibi yangu amekuja usiku, alikuwa ananitoa sio ananibeba, ananipeleka huko. Sasa usiku nikaota kama tumboni kwangu kuna koroga hivi fulani hivi. Basi siku hiyo sasa askofu akaniambiaje, kama hali ikiendelea sana nipigie simu uniambie. Nipigie simu uniambie. Haya, siku hiyo sasa tulikuwa tumelala, tushapanda kitandani, nimelala. Mama na yeye amelala, wote tumelala. Kwanza tukasikia kama baridi hivi kali kama nini, kulikuwa kuna barafu, kulikuwa ndani barafu. Mama ananiamsha ananiambia, Magi usikii baridi? Nikamwambia mimi sisikii baridi chochote. Unaona? Nikaingiwa kama na hofu fulani hivi. Nikatoka nje kweli kama unasikia kuna mawe juu ya bati yanarushwa. Nikakaa pale kuna kibaraza pale nikakaa, nikaona kama kichwa kimebeba tofali, kichwa kizito kama nini. Nikakaa, mama akatoka nje. Nikaona kama mtu karusha jiwe miguuni kwangu. Rusha jiwe naangalia hivi kama ujue jiwe lenyewe silioni wala nini. Mama akaniambia kwa hiyo itakuwaje, mbona hali imekuwa mbaya, kama ni baba anatetemeka usiku balaa. Na basi mimi ngoja niongelee na askofu, maana askofu kasema hali ikizidi utaniambia mimi. Haya, nikampigia simu askofu, askofu alipokea simu akaja hadi pale. Akaniombea, akakaa kidogo akaombea mle ndani, akaombea basi, akaombea babangu. Basi mimi namchukua mtoto kalala kanisani. Basi aliponichukua nienda kanisani, nikaona watu kabisa wananifuata hivi, wanakuja, wananifuata. Na askofu kaniombea, aliponiombea, nikalala kidogo afadhali, nikalala mpaka asubuhi. Asubuhi tumbo lilikuwa linanisumbua, tumbo linaniuma, muda mwingine tumbo linauma kama kitovu changu. Anaona kama hamna vitovu wala nini. Tumbo likianza kuuma linauma kweli kweli, tumbo linaniuma na garagara muda mwingine. Muda mwingine sijisikii kuongea na mtu yeyote kuniongelesha mimi. Nyamaza zangu. Basi hali imeendelea imeendelea. Sasa siku ndo nimelala, akaja bibi yangu usiku. Alikuja bibi yangu usiku akaleta nguo, akaleta cheni, pete, bangili, akaleta vitu vingi. Nikamwambia mjukuu wangu nitunzie hivi vitu visije ukavitupa. Nikamwambia mbona mimi lakini sikujua? Kama mimi upande wa babako, mimi bibi yako. Nikamwambia haya, akaondoka. Akaondoka bali nilikuwa najisikia vibaya nini. Nikaja siku hiyo nikamwambia askofu, askofu bana mimi alikuja mtu akaleta nini nguo na hivi na hivi. Askofu kasema tutakuombea ukaenda kanisani. Haya, kweli waliniombea, akaniombea, sio walinitoa kweli, wakanitoa vitu, pete, sio nini, vitu nilikuwa nimevalishwa valishwa. Haya, basi nikakaa nikarudi, askofu akanichukua, nikaenda kwa kakaa kwake. Kakaa kakaa. Unaona mwingine kabisa, namuona kabisa mtu anakuja. Napigana naye kama nimelala, kuna siku nimelala, nilikuwa nimelala, akaja upande wa mama yangu, sio upande wa mama yangu, akaja na mganga. Akakuja na mganga, mimi nilikuwa nimelala, nikawa nimepoteza fahamu. Yule mganga ni yake aniue mimi. Sasa nimelala, yule mganga nataka kuuliwa hivyo. Nilikuwa nishapoteza fahamu hata kuinuka siwezi. Akatokea mama Akaambia nyie hamwezi kumuua hata siku moja huyu mtu. Hapa kuna moto mkali kama nini. Basi mama mchungaji ameniamsha, nikaamka pale nikapata nguvu. Usiku tena nikalala, nikaona mtu nimelala na mdogo wangu ananiamsha, ananiambia Mage, Mage wamekufuata sasa ondoka. Nikamwambia haiwezekani, hawajanifuata wala nini, ondoka. Mama wamekufuata, tunagombana. Ghafla natoka nje namkuta askofu. Askofu nataka kumhadisia askofu, askofu akasemaje, usinihadisie la nini, mimi nitakwambia. Tutaongea baadaye. Nikamwambia haya. Sana sana tumbo lilikuwa linanisumbua sana sana, tumbo linanisumbua, lakini sasa hivi naendelea vizuri.
Sasa hivi je, unajisikiaje?
Sikia, yani tumbo ndio linaniuma, lakini kama sio maana kile sasa hivi naona kama kitovu changu kimetolewa, yani naliona shimo tumbo likianza kuniuma linaniuma kweli kweli, kama nini, linaniuma balaa. Kuna siku nimeota nyoka alikuja wawili, nyoka wawili. Au sasa siku ile nilipoota ile nyoka alikuja wawili, yaani kuna msichana pale pale tunapokaa kwa askofu akasema, kuna nyoka tumemwona mweusi, kuna nyoka. Basi walivyonitajia nyoka vile, na kichwa kinaniuma kinanigonga kama nini. Sasa basi sikumwambia mtu yoyote, nikabaki tu kunyamaza.
Haleluya. Basi mimi naitwa Fredrick Meshack Mtenzi, ni askofu, ni mwangalizi wa kanisa la Spiritual Pentecost Church Tanzania. Tumekuwa tukiendesha huduma ya Operation Tokomeza Uchawi na Kufunguliwa. Wakati tukiendelea na Operation Tokomeza Uchawi siku 40 kwa ajili ya kumaliza mwaka na kupokea mwaka. Basi wakati tunaendelea alikuja binti. Baada ya kuja binti, kweli hali yake haikuwa nzuri, alikuwa akisumbuliwa na tumbo, na baada ya kuanza kumwombea, basi alikuwa akisumbuka sana, lakini hatima yake alianza kupokea uponyaji, na tukagundua kuwa tumboni kwake kulikuwa na nyoka ambaye alikuwa anamsumbua ndani ya tumbo. Kwa hiyo akianza kukoroga anatafuta kama pa kupitia, lakini inashindikana. Basi akawa anaingiliwa kama vile anataka kukimbia. Wakati anapotaka kukimbia, basi tunamkamata tunamrudisha. Lakini maombi yaliendelea na tukaamua kuchukua jukumu ili aweze kukaa kanisani. Wakati alipoendelea kuwepo kanisani na familia yake tukawa tunaendelea kushirikiana nayo, kwa sababu familia yake ni ya Kiislamu. Na maombi yalipokuwa yakiendelea, kuna dalili mbalimbali zilizokuwa zikitokea, na tukawa tumesimama kwenye neno ambalo linasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Lile neno tukatembea nalo mpaka ikafikia stage yule mgonjwa tukaendelea kumwombea. Baada ya kuendelea kumwombea, tukaona hali inazidi kuwa sasa nzuri. Kwa kweli tulimuona Mungu katika kiwango cha hali ya juu, na wakati tulipokuwa tukiendelea kukemea habari ya nyoka, ilifikia jioni, kumbe kuna nyoka ambaye alikuwa nje, na hatimaye yule nyoka tuliweza kumuua, lakini baadaye alipoweza kupandisha, ilitokea ikasema kwamba yule nyoka alikuwa amekuja kwa ajili ya kumuua, na akaanza kulalamika kwa nini tumemuua nyoka wake, nyoka wake, nyoka wake. Lakini sisi tukasema hatutaki kusikia sauti, kwa sababu sisi tunatembea katika mwanga wa Mungu. Jina la Yesu ndio jibu la mambo yote. Na baada ya pale tukaona ni vema ili aweze kukaa nyumbani ambapo ni kwa askofu ambaye ni mimi. Kwa hiyo mpaka sasa yuko pale na kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, lakini tunamwamini Mungu anaendelea kutenda, kwa sababu sisi huduma yetu tunatumia ni jina la Yesu, hatutumii vitu vingine. Ndio maana tunaendelea na maombi kwa ajili ya kukomboa Mwanamtoti na kuikomboa Mbagala ili watu wapate kufunguliwa, kwa sababu wachawi wamekuwa na nafasi ya kuwasumbua watu, hususan watoto wa kike wanasumbuliwa. Ndio maana tunaendelea na maombi, na mpaka sasa tunaendelea na maombi ambayo sasa tuna kwa ajili ya madhabahu ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuwasumbua. Kuna madhabahu ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya watoto, majina yao yamewekwa kwenye madhabahu, wanawatoa Kama sadaka, lakini tunamwambia Mungu ili aendelee kuonekana, kwa sababu madhabahu tunayoamini madhabahu ya Mungu. Ndio maana tunasema watu wasiweze kuabudu miungu mingine, lakini tutegemee madhabahu ya Mungu ambayo inakwenda kutenda mema, ambayo inanena mema. Na ndio maana tunaona mpaka leo watu wanaendelea kufunguliwa katika kiwango cha hali ya juu, na tayari Esta, maana mara ya kwanza alikuwa anaitwa Mage, na alipokuwa anaitwa Mage tayari ile jina lake lilikuwa limeandikwa katika kitabu cha kuzimu, lakini baada ya kubatizwa akabatizwa kwa maji mengi na kubadilishwa lile jina akaitwa Esta. Maana Esta ni jina lenye utukufu, na tunaona utukufu ukiendelea kutamalaki ndani yake, akiendelea kuwa na tabasamu, akiendelea kumjua Mungu. Amempokea Yesu Kristo kwa kinywa chake, kwa kukiri yeye mwenyewe bila kushurutishwa na mtu yoyote. Ndio maana alipokiri yeye mwenyewe, ndio maana akapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Amen.